Kwa majina naitwa Peter Mahmud Kurwa, ni mkazi wa kijiji cha Kanenwa, ni mkazi wa mtaa huu wa Kanenwa, pia ni jirani wa eneo hili humu tulimosimama. Serikali kujenga shule ndani ya eneo hili sio vibaya, isipokuwa huwa kuna utaratibu wake. Lazima serikali ifike pahali itambue kwamba serikali ni watu na watu ndio serikali. Kama inahitaji eneo hili ni dhahiri ikutane na wenye eneo, ifanye mazungumzo kwanza kabla ya kuweka kitu chochote kile.
Ile eneo mama aliishi kwenye eneo hili akawa na mji wake, kafika hatua akauza, akahamia sehemu za Mweli kwa watoto wake. Ndio akanunua hawa watu walikuwa ni wa Sabato. Sasa tunashangaa juzi hapa tumeona wamekuja na hapa nani mwenyekiti na wa ujenzi, tukaona watu wanapiga mambo zao hapa, wanapima msingi wajenge shule. Kwa mimi jinsi ninavyojua na utotoni mwangu sawa, kwa sababu ardhi sawa ni mali ya serikali, sio uvamizi. Lipa, mkae mezani, mchukue eneo kwa mtu, mnafidia gharama zake, maisha yanaendelea.
Ili eneo tulinunua mwaka wa 2015 kupitia mpango miji, afisa ardhi, na wakaja kupima kutuambia kwamba haina kazi zaidi ya makazi za watu. Baadaye wakatubalishia iwe sehemu ya shule. Tunaomba iendelee kuwa hivyo hivyo ili sisi pia tupate namna ya kuishi.
Mimi ninaitwa Mwalimu Wanzagi Grayson Warioba, ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Mwanza Expert Open School ambayo inafanya kazi zake ndani ya jiji la Nyamagana, jiji la Mwanza. Na hapa mnapoona tuko eneo la juu kabisa, hili ni eneo letu, eneo ambalo tumelinunua muda mrefu kidogo. Siku ya Jumamosi tulipokuwa tunapita kufanya tu usafi ndani ya eneo hili, tulikuta shughuli zinaendelea hapa kwamba serikali inaanza kuweka hapa kuweka vitu kama demarcation kwamba wanataka kuweka shule ya msingi hapa. Sisi ni walimu professional ambao tulisoma kwenye vyuo vikuu vya Tanzania. Tuko organization hii inaundwa na watu 8. Mimi ni mwenyekiti wao. Na kwenye organization hii tumeajiri watu zaidi ya 35 ambao wanafanya shughuli mbalimbali ndani ya taasisi hii. Sasa baadaye tulipata eneo hili kama mnavyoliona. Hili eneo tulitaka kuextend shughuli zetu, maana shughuli zetu tunazifanya pale mjini, lakini kuna kaeneo kadogo ambako tumepanga. Hapa ili eneo tunataka kuweka shule kubwa, shule ambayo sisi tutajiajiri na tutawaajiri Watanzania wengine ambao wamekosa ajira. Sasa juzi tumefika hapa tukakuta serikali inaingia hapa, inataka kuweka madarasa, inataka kuweka shule ya msingi hapa. Sisi wenyewe tumekuwa wabunifu, tumejitengenezea ajira na tunawatengenezea na Watanzania wengine ajira. Serikali bado inataka kutuminya kwenye haka kaeneo kadogo. Mimi ninaamini serikali inayo maeneo makubwa, watu wache ili focus yetu ya kuendelea kujiajiri kama sisi na kuwaajiri watu wengine kupitia eneo hili na kupitia taasisi hii ambayo imefanya shughuli kwa zaidi ya miaka 10 iliyopita. Kabla hatujaja nje ya mji hapa, tulikwenda kwenye ofisi za mipango miji, tukawauliza kama hili eneo lina matumizi, wakasema hapana, hilo eneo halina matumizi mengine. Tukawa watu waliokuwepo hapa tukakubaliana nao, na kanisa la Wasabato lilikuwa pale mbele kidogo, tukakubaliana nao na wakakubali kuondoka, na tukawalipa fidia na nini, tukachukua eneo hili. Lengo letu kubwa sisi, pamoja na kujiimarisha kiuchumi kwa sababu tulikosa ajira serikalini, ni pamoja na kuwaajiri Watanzania wengine. Sasa tunaishangaa halmashauri ya jiji la Mwanza kuja kutaka kuchukua eneo letu eti kwa sababu wanataka kuanzisha shule ya msingi hapa. Tena wanakuja kuchukua kwa nguvu bila kututaarifu, hatuna taarifa, na wanasema Mheshimiwa Rais anaweza kuamua kuchukua ardhi kwa matumizi mengine. Sisi hatukatai kwa sababu hiyo ndio sheria kwamba Mheshimiwa Rais ndio trustee wa ardhi yote ya hii nchi. Lakini je, Mheshimiwa Rais anakubali Watanzania wengine ambao wamejiajiri na wanataka kuajiri Watanzania wengine wadhulumiwe haki yao kama hii?
Tutaishangaa sana serikali kama itakubaliana na jambo hili linaloendelea maeneo haya. Huo ndio ujumbe wetu mkubwa, na tunaiomba serikali iache, ituache Watanzania ambao hatukupata fursa, watuache na sisi tuendeshe uchumi wetu kwa uhuru, amani na haki. Hilo ndio jambo kubwa ambalo tunapenda kulisema na ni la uwazi na hatuna jambo jingine. Tunafikisha ujumbe kwa Mheshimiwa Rais kwamba ardhi hii ni ya Watanzania waliokosa ajira. Tulipokosa ajira tukaamua kubuni, na huo ndio ubunifu tulioufanya, na serikali sasa inayoongozwa na halmashauri ya jiji la Mwanza inataka kutunyang'anya eneo hili. Kwa nini wanatunyang'anya na wakati sisi ni watu wahangaikaji, sisi ni watu tunaosumbuka? Waje waseme na sisi, lakini ukweli ni kwamba sisi hapa hatupauzi, hatujawahi kutaka kupauza kwa sababu tunayo focus kubwa ya kuelekea kujiajiri sisi wenyewe na kuajiri Watanzania wengine.